Pendwa, leo nataka niwatajie vyuo vya Italy ambavyo ukipata admission inaweza kuwa rahisi kwako kuomba scholarship ya DSU. Hapa kuna baadhi ya vyuo ambavyo wanafunzi wengi wa kimataifa huomba kwa ajili ya DSU. Kwa mfano, kuna hii University of Pisa, kuna University of Siena, kuna University of Florence, University of Padua, University of Parma, University of Turin, University of Bologna, University of Calabria, University of Bari Aldo Moro, University of Salerno. Lakini anasema hivi, admission kupata sio garantia kupata DSU scholarship. Ila mimi nakushauri wewe omba, kwa sababu hivi vyuo inakuwa ni rahisi sana. Wewe ukishapata admission utaingia chuoni kwenda kuomba nini? DSU scholarship. DSU scholarship huangalia sana hali ya kipato cha familia na nyaraka zinazothibitisha kipato hicho. Kwa unapoanza kuomba hivi vyuo, hakikisha umeanza kufuatilia ujue, ili uwe na kipato cha chini dokumenti yako ikaije. Nadhani hizi ni taarifa za kibenki. Tatu, nyaraka za kifedha mara nyingi huhitaji kutafsiriwa na kuhalalishwa, legalization au authentication, kulingana na mahitaji ya mkoa husika. Kwa wewe ukiomba kila chuo hapa inategemea labda kiko region fulani, region fulani. Kwa hiyo utakuwa unaomba, yani unatengeneza dokumenti zako legalization ambayo wataweza kuielewa. Kwa hiyo ni hayo tu kwa kifupi, nikusisitize usiache kuomba kati ya hivi vyuo. Angalia hapo kwenye caption, chukua chuo kimoja kimoja, jaribu kuapply, afu uone mwisho wake. Kwenye hivi vyuo vyote hapa kweli ukose hata kimoja, ukose hata scholarship sehemu yoyote. Bwana, twende zetu wapi? Twende zetu Italy na scholarship ya DSU. Ni hayo tu kwa leo, dada wa Ughaibuni, asiwachoshe.